Serikali imesema kwa ujumla hali ya chakula ni nzuri, ambapo kuna asilimia 123 ya chakula nchini na ziada ya kutosha, licha ya wilaya 43 nchini kukabiliwa na upungufu wa chakula kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za hali ya hewa na uvamizi wa ndege waharibifu. Kuringe Mongi anaarifu kutoka Dodoma.
Akizungumza katika uzinduzi wa tovuti ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Bwana William Ole Nasha amewasihi wananchi kujiwekea akiba ya chakula, ikizingatiwa kuwa zipo nchi jirani 13 zinakabiliwa na uhaba wa chakula.
Tunaendelea kuwasihi na kuhamasisha wananchi wafahamu kwamba pamoja na kwamba serikali ina jukumu la kijumla la kuhakikisha kwamba kuna kuwekwa na uhakika na usalama wa chakula, lakini bado jukumu liko vile vile kwa familia kuhakikisha kwamba wanakuwa na chakula cha kutosha.
Aidha, akizungumzia juu ya matumizi ya tovuti, naibu waziri huyo wa kilimo hakusita kuweka wazi juu ya tovuti nyingi za wizara na idara za serikali kuwa mfu na hivyo kuondoa mantiki nzima ya kuanzishwa kwake.
Kwa hiyo website ni lazima iwe constantly updated. Uzoefu wangu kuangalia tovuti nyingi za serikali ni kwamba zimekuwa kama maktaba zaidi, kwamba taarifa zimebandikwa miaka 5 iliyopita unakuta ni hizo hizo. Mara nyingine hata majina labda ya watendaji ambao wengine wameshaondoka utakuta yapo pale pale.
Mapema akizungumza kwenye hafla hiyo, msemaji mkuu wa serikali Bwana Hassan Abbas amesihi viongozi wa serikali kuwa mstari wa mbele katika matumizi ya mitandao ya kijamii ili wananchi waweze kufahamu shughuli mbalimbali wanazofanya kwa ajili ya nchi.
Tutumie sana na encourage viongozi na wenzangu kwenye taaluma hii mitandao ya kijamii. Bahati nzuri ni kwamba kwanza ni bure, yaani wewe ni bando lako tu kwenye simu, ulipii kutumia Twitter, ulipii kutumia Facebook, lakini pia ni instant.
Kupitia uzinduzi huo tovuti ya NFRA, maafisa habari wa serikali wamekumbushwa kuhakikisha tovuti wanazozisimamia zinakuwa hai pamoja na changamoto walizonazo za uhaba wa fedha. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.